Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu walio hai. Natamani leo tujifunze somo linaitwa mimi ni silaha ya Bwana. Haleluya! Yoyote aliyeokoka ni silaha ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hilo unatakiwa ulielewe. Na kuna mahali fulani kwenye Bible inasema ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Haleluya! Kwa kila silaha ya Bwana inabidi kwenye eneo lake ambalo Bwana ameiamuru ikae, inabidi iwe hodari, inabidi iwe ime master, imelielewa hilo eneo. Daudi anasema umeifundisha mikono yangu kupambana. Anasema utukuzwe Mungu wa Daudi uliyefundisha mikono yangu kupambana vita. Huyu ni Daudi, alikuwa anaelezea kwamba amwe warrior kwenye eneo langu, mimi ni askari, mimi ni chuma cha Bwana, mimi ni moto ulao kwenye eneo langu. Kitabu cha Yeremia sura ya 51 na mstari wake wa 20, Bible yangu inaniambia wewe u lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunja-vunja mataifa. Na anasema na kwa wewe nitaharibu ufalme. Ya kwamba Yeremia anaambiwa wewe ni lungu langu na silaha yangu ya vita. Alafu anasema sio tu lakini silaha. Kwa anataja wewe ni silaha, lakini kwenye silaha za Bwana wewe unatumika kama lungu la kuvunja vunja. Sasa tulivyo sisi tuliokoka, when we are in prayer, pale ambapo tunakuwa kwenye maombi tuko tofauti. We are not the same, kutokana na aina ya silaha ulipo. Wengine ni kama maji, kazi yao ni kutakasa. Wao ukiwaambia waombee, sio maombi ya vita hawawezi. Ila wao ukiwaambia oh, tuna maombolezo, my God, wataomboleza mpaka wewe utashangaa, mimi siko rohoni hao ambao sio eneo lako. Lakini kuna wengine wao ni kama moto ulao. Bible inasema Mungu wetu ni moto ulao. Sasa usifikiri Mungu anashuka Kariakoo kuchoma mapepo. Mungu hatashuka Kariakoo, hatashuka kwenye familia yako kuchoma mapepo hatashuka Bwana, ila Mungu ana mtu, inawezekana ni wewe. Na hii silaha iko hivi, of course kuna mtu ana eneo lake special, lakini pia ukiwa silaha Mungu anakutumia vile atakavyo, kwa sababu yeye ni mfinyanzi, anaamua akufinyange kwa namna gani. Kuna muda unakuwa lungu kama Yeremia. When you preach the gospel, unapohubiri Injili, mtu ambaye amezini na amefanya madhambi akisikia, anasikia kutengeneza na Bwana. Hapo umetumika kama lungu kuvunja vunja mioyo ya watenda dhambi. Lakini kuna wakati unatumika kama maji, kazi yako ni kutakasa. You cry, oh God, Mungu rehemu Koba, unaniombea unanipigia fire. Baada ya muda Mungu anakutumia kama fire. Anasema uwageuza, uwafanya malaika zake kuwa pepo, lakini uwageuza watumishi wake kuwa miali ya moto. Kuna wakati hataki uwe lungu, kuna wakati anataka uwe moto. Karaba ya sinda babakuri ya baba mana, anakufanya uwe miali ya moto, na hapo ndipo unakuwa na matokeo. Haya mambo alinifundisha pasta wangu, nilijifunza kwa pasta wangu, my bishop, my spiritual father, Bishop Paul Ize. Kuna wakati unaingia kwenye maombi, Baba, katika jina Yesu, rehemu Bwana, rehemu Bwana, takasa Bwana, rehemu Bwana, rehemu Tanzania. Kuna muda Roho Mtakatifu anakusukuma, huu sio muda wa rehema mwanangu, vunja, vunja madhabahu, Zilizokamata taifa lako, pasua. Unasikia hata kuomba kuna unajua hata kunena kwa lugha kuna change. Kuna wakati you feel like oh rabababa, kuna wakati usikii rababa, unasikia
Makataba ya kataba shakadabadaba, kwa sababu umeingizwa kwenye dimensions za fire.
You need to understand. Unatakiwa uelewe hayo mambo. Makaraba ya sanda bragadabosia. Haleluya. Kuna muda inabidi uelewe kodi za Roho Mtakatifu. Hizo zinaitwa spiritual code. Anakubadilisha kutokana na eneo. Kuna mtaa ukifika, hata ukitaka uombe maombi ya shukrani hayapandi. Kumbe ule mtaa una vingunge vya uchawi. Maombi yanayokuja ni
kabebebe kapam bababa katabra katabata, napasua
navunja kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Umeingia mtaa ambao hauwezi ukasurvive kwa maombi ya shukrani. Maombi pekee yatakayokufanya uwe on fire ni maombi ya vita. So, na baada ya hapo Mungu anaanza kutengeneza watu. Maya kalaba ya sanda bragarebusi. Kuna mtu anaweza asiwe best kwenye maombi ya shukrani. Anashukuru Baba, asante umenipa chakula, lakini kuna eneo ukisikia naona kuna wachawi hapa, umemwamsha shujaa aliyelala. Unasikia kama alikuwa amekaa anasimama. Ni kama kuna vibration ndani, ni kama umetuni kwenye channel yake.
Nasikia pasakatakua babante preketa papatakata washakatalia,
kwa sababu umegusa channel yake. Wewe ni silaha ya Bwana, so tafuta channel yako na master eneo lako. Of course Mungu anaweza kukutumia maeneo mengi, lakini kuna eneo atakufanya uwe specialist. Unakuwa specialist kwenye hilo eneo.
Shapaya katua
manamakuza, unakuwa special kwenye hilo eneo, na Bwana akufanye kuwa special kwenye eneo lako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.